Sisi Al-Hikma, kawaida yetu, desturi yetu, watu tuko naye karibu wanajua hivi, kila baada ya miaka 5 na uchaguzi uko mlangoni, kila uchaguzi tulikuwa tunafanya nini? Dua kule Al-Hikma. Mimi na Sheikh Kishki na wanafunzi wetu wote tunasoma maneno wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake hakuna kitu mtu anamfanyia Mungu wasila na kukaribia Mola wake ila maneno wa Allah. Tunasoma maneno wa Allah ile Mungu atuhifadhi nchi yetu na chaguzi hii yapite kwa salama salmin, bila ghasia, bila rabsha, bila kitu chochote. Hii desturi yetu sisi. Lakini safari hii tumetoa katika Al-Hikma ndani, tumeleta hapa msikitini ili washekhe wengine kuongea aongee, na ili Waislamu wako nje ahudhurie na wao. Maana sehemu unasoma Qur'ani ina baraka na nini, hata kama wewe una ugonjwa, una shida, unadaiwa deni, una tatizo, unakuja hapa, ni Allah Subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hii na utukufu Mungu atafanya mambo yako salmin, mambo yako sawa nzuri inshallah. Usawa umeeleweka sio? Sasa kesho kuhudhuria wewe sio kama nasema maulidi kwa ubaba tu. Hudhuria kwa ajili ubate ndani ya msikiti wa Allah, maneno wa Allah inasomwa. Tunasoma takriban juzuu, yani Qur'ani mzima mara 5. Sio mchezo. Na salaf walikuwa wanasema kama mtu wa salaf salih, wa sahaba mtume na watabi'in, walikuwa wanaamini kama Qur'ani mtu amemalizia yote, dua baada ya Qur'ani ni makbul. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi, as-salaf كانوا يعتقدون عند ختم القرآن أن الدعاء مقبول. هذا نقله الشيخ سامي تيمي رحمه الله. Sasa kusoma Qur'ani mara 5 na tunaomba dua hapa. Sisi hatuongei mambo siasa wala si watu siasa. Sisi tunapenda nchi yetu, tuna uchungu na nchi yetu, tunataka nchi ikae salama salmin, wala sisi hatuko na watu siasa. Sasa maweka hivi. Kesho sasa inaanza saa ngapi? Saa 3 mpaka adhuhur. Mambo mengine msosi utajua, lakini mimi kwanza na kwa muhimu ni angalia dua hii uhudhurie. Huenda Allah Subhanahu kwa dua unaomba na Qur'ani, wewe mambo yako Mungu atakufanyia nyepesi.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.